Makatibu wakuu wa Wizara za Afya pamoja na wataalamu wa wizara hizo kutoka nchini Tanzania na Kenya wamekutana jijini Nairobi na kuweza kujadili changamoto zinazokabili nchi hizo ikiwemo ya Uviko 19 kwa upande wa mipakani. Profesa Abel Makubi, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto nchini Tanzania, amesema mkutano uliofanyika kwenye ukumbi wa Wizara ya Afya jijini Nairobi ulikuwa na lengo la kutekeleza makubaliano yaliyofanyika kati ya marais wa nchi hizo walipokutana mwaka huu jijini hapo kuondoa changamoto za masuala ya korona kwa upande wa kibiashara.
Kuna masuala ambayo yalionekana yanaleta changamoto ya mashirikiano hasa hasa kwenye swala la biashara katika mipaka yetu, na yakatolewa maelekezo kwamba inabidi sisi wataalamu tuweze kukutana ili tuweze kufacilitate au kuresolve hizo tofauti zilizopo ili nchi zetu na wananchi wetu waweze kufanya kazi na kufanya biashara vizuri. Sasa katika kutekeleza hilo, sisi kama sehemu ya wataalamu tunaandaa hiki kikao kwa ajili ya mawaziri wetu ambao watakutana hapa kesho kutwa na kupokea ripoti ambayo tumeiandaa na baadaye kutoa maelekezo ambayo yatakuwa yanaonekana kukubaliwa ili tuweze kuondoa changamoto zilizopo kwenye masuala ya COVID-19.
Profesa Makubi amesema kuwa mkutano huo ambao ulitanguliwa na kikao cha awali cha wataalamu wa sekta hiyo na baadaye kufuatiwa na kikao cha makatibu wakuu kilikuwa na lengo la kujadili masuala ya upimaji wa korona baina ya nchi hizo na kuweza kukubaliana ni namna gani ya kuondoa changamoto za ugonjwa huo. Profesa Makubi alitaja mambo yaliyojadiliwa ni pamoja na suala la kuhakikisha kwamba kunakuwa na mifumo inayoweza kuwasiliana katika upimaji kwa kuweza kuonekana kwa upande wa Tanzania na wakati huo huo kwa upande wa Kenya.
Masuala machache ambayo nitayasema na mwenzangu ataongezea ilikuwa ni swala la kuhakikisha kwamba tunakuwa na mifumo inaweza kuwasiliana kwenye masuala ya upimaji wa COVID-19 na ambayo inaweza ikaonekana kwa upande wa Tanzania na kwa upande wa Kenya. Kama mtu amepimwa mfano PCR, aweze kuweza kuonekana kusoma vizuri kwa huku na kwa upande wetu tuweze kusoma na mifumo yetu iweze pengine kuwa ambayo inaweza kuwasiliana na kuonekana kila pande zote. Lakini pia kuna masuala ya gharama za upimaji kwa madrivers wetu wa magari yale makubwa, na zenyewe tumezijadili hapa na kutoa mapendekezo kwa ajili ya mawaziri ambao ndio watatoa uamuzi wa mwisho. Lakini pia kuna masuala pia ya kushirikiana katika kukabiliana na COVID-19 kwa ujumla, ikijumuisha masuala ya takwimu, masuala pia ya chanjo ambayo nayo tunaona pia ni vizuri yakajadiliwa na pia kubadilishana uzoefu. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutakapokutana na mawaziri hiyo kesho kutwa wataweza kutoa statement ya mwisho ya haya ambayo tumeyapendekeza.
Kwa upande wa mashirikiano katika kukabiliana na korona kwa ujumla, Profesa Makubi amesema wameweza kujadili masuala ya takwimu, chanjo pamoja na kubadilishana uzoefu baina ya nchi hizo mbili, na mategemeo yao ni kwamba mapendekezo walioafikiana yataweza kuamliwa na kutolewa utekelezaji na mawaziri hao ili shughuli za wananchi zisije kuathiriwa na uwepo wa korona kwa namna ya shughuli za kikazi, familia na kibiashara. Naye Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya kutoka Kenya, Bi Susan Mochache, amesema kuwa mazungumzo kati ya wizara hizo mbili kuhusiana na ugonjwa wa korona kama mazungumzo ya marais wa nchi hizo walivyokubaliana kushirikiana katika upande wa sekta ya afya hususan katika vita vya korona, wamejadili na kutoka na mapendekezo kadhaa. Bi Mochache amesema wamejadili kuweza kurahisisha biashara kati ya nchi hizo mbili ikiwemo biashara ya kupitisha mizigo tofauti ikiwemo chakula kutoka Tanzania kuingia nchini Kenya na vile vile kutoka nchini Kenya kuingia Tanzania.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pamoja na Mama Suluhu Hassan wa nchi ya Tanzania walizungumza na kukubaliana kwamba tutashirikiana zaidi kushinda hapo mbeleni, na wakatupa sisi yani instructions tuweze kukutana katika hii level yetu ya technical level ili tuweze kukubaliana pamoja vile ambavyo Tutashirikiana katika vita hivi dhidi ya COVID-19. Hakika vile mwenzangu katibu profesa amesema, tumeweza kuangazia maneno kadha wa kadha, moja ikiwa ni kuweza kurahisisha biashara kati ya nchi zetu mbili, sana sana tukiangalia ile biashara ya kupitisha vyakula au mizigo tofauti kutoka nchi hii kuingia nchi ya Tanzania na vile vile kutoka nchi ya Tanzania kuingia Kenya. Kwa hakika kumekuwa na changamoto katika mipaka yetu kwa sababu ya msimamo tofauti ambao tumekuwa nao kati ya nchi hizi zetu mbili, lakini tumeweza kukubaliana vile ambavyo tutawezesha uchumi na ile biashara ziendelee kuboreshwa kwa sababu ya kutoa yani zile guidelines na protocols ambazo labda hazikukuwa zinafaa citizens wa Tanzania au wananchi wa Kenya. Na pia tumeweza kuangazia juu ya maneno yanayohusiana na mitambo ambayo tunatumia ya kuweza kusaidia serikali kutambua wale ambao hakika wamefanya ile test kit, ile testing, kwa sababu tumeona wakati mwingine kulikuwa na ukora kidogo, watu walikuwa madriver wanafanya fake documents, lakini sasa tumekubaliana yani zile IT platforms ambazo tutatumia kama Kenya na ambazo pia Tanzania itatumia kwa njia ambayo inatuleta pamoja.